Na hili ningeomba Wizara ya Afya mlisisitize zaidi kama swala la kujifukizia, na hilo scientifically ni very clear, kwa sababu vapor inatoka vapor ya maji katika temperature ambayo ni above 100 degree centigrade, na huyo corona kwa sababu ni futa atapasuka pasuka kwenye maji, kwenye vapor ambayo iko above 100 degree centigrade.
Na leo fahamu kuhusu njia bora za kujifukiza zilizofafanuliwa na wataalam. Wataalamu wa afya wamefafanua njia bora za kujifukiza na kutumia viungo asili kwenye chai ili kujikinga na virusi vya corona vinavyosababisha ugonjwa wa homa kali ya mapafu, yani COVID-19. Hii imeandaliwa kwako na Vicky Kimaro pamoja na Martin Kayera na inaletwa kwako na Global TV.
Wizara ya Afya waendelee kuifafanua ni namna gani swala la kujifukizia linasaidia kupunguza corona. Kama wale wa virus wako kwenye pua au kwenye mdomo watayeyuka tu above 100 degree centigrade.
Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Global Publishers, ikiwemo ile akaunti yetu ya Instagram ya Global TV Online, na inasomwa kwako na Amini Likonde. Nifuate Instagram kama Double Official kwa maoni na ushauri. Hii ni Global TV. Wakizungumza na gazeti la serikali la Habari Leo, wataalamu hao walisema jamii inapaswa kufuata njia sahihi za kujifukiza ili tu kuepuka madhara ambayo yanaweza kusababishwa na kujifukiza. Mkurugenzi wa tiba asili katika Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, yani MUHAS, Dr. Joseph Otieno alisema kujifukiza ni tiba ambayo imekuwa ikitumika miaka mingi na baadhi ya familia, hasa katika maradhi ya mfumo wa hewa, kuziba pua, kuwasha koo na kuumwa kichwa. Dr. Otieno alisema kwa hali ilivyo sasa ya maambukizi ya corona, sio rahisi kwa mtu kujigundua kwa haraka kama amepata maambukizi au la. Na kutokana na uwezo mdogo kukabiliana na janga hili, ni muhimu watu kutumia mimea ya kawaida katika kujifukiza angalau mara moja au mbili kwa mwezi kama huna dalili zozote. Aliongeza kuwa kama tayari una maambukizi basi ujifukize mara tatu kwa siku, yani asubuhi, mchana na jioni, kwa muda wa dakika 5 au 10 kutokana na mtu anavyoweza kuhimili. Nafahamu zaidi kuhusu mimea sahihi ya kujifukiza. Dr. Otieno alisema tangu wananchi wasikie tangazo la Rais Dr. John Magufuli la kushauri watu kutumia njia mbalimbali ikiwemo ya tiba asili ya kujifukiza ili tu kujikinga na ugonjwa wa corona, watu wamekuwa wakichanganya mimea mingi kwa wakati mmoja na kujifukiza, kitu ambacho sio sawa. Na nukuu, mtu changanya magome, anachanganya majani mengi, muarobaini, mpera, mkaratusi na majani mengine mengi. Hiyo sio sawa. Katika tiba unayochanganya sio kuwa unaongeza thamani, ni kwamba mchanganyiko mmoja unaweza kuua nguvu ya mmea mwingine, ukaua nguvu ya dawa au ukazidisha nguvu ya dawa na ikawa kali na ikaleta madhara, alisema Dr. Otieno. Alisema mimea inayofaa kwa matumizi ya kujifukiza ni mchaichai, mkaratusi na mfumbasi, kwani tayari ilishafanyiwa tafiti na ina machapisho. Alisema mimea hiyo ina vitu muhimu ambavyo ukiweka kwenye maji ya moto na kuvuta mvuke wake husaidia kusafisha njia ya hewa. Mchaichai, mkaratusi, mfumbasi mdogo na mfumbasi mkubwa, majani yake yakiwekwa kwenye maji ya moto yana vitu muhimu ambavyo hubebwa na mvuke, ambavyo ukivuta ukiwa umejifukiza basi huingia kwenye mfumo wa hewa au mfumo wa upumuaji na kuusafisha, alisema Otieno. Akitolea mfano majani ya mchaichai, alisema ukiyachemsha mafuta yake yanapanda na mvuke ambayo ni mazuri na yanasaidia mfumo wa upumuaji, na pia unaweza kuyatumia kwa kupikia chakula au hata kupaka kwenye ngozi. Na pia fahamu kuhusu kanuni za kujifukiza. Dr. Otieno alisema kitaalamu inashauriwa angalau mtu atumie mmea mmoja au miwili katika kujifukiza, na kwa mgonjwa anashauriwa ajifukize kwa dakika 5 hadi 10. Inategemea na uwezo wa mtu kuhimili mvuke, na pia ajifukize kutwa mara tatu, asubuhi, mchana na jioni kwa wiki 2. Lakini pia fahamu kuhusu viungo vya chai ili kukabiliana na corona. Dr. Otieno alisema kama mtu ni mzima na hana dalili za ugonjwa wa corona, ni vyema kupendekeza kunywa chai yenye viungo vya tangawizi, pilipili manga na mdalasini katika chai ya kunywa asubuhi na jioni. Alisema chai hiyo unaweza kuongeza kwa kuweka ndimu au limao kama mtu hana tatizo la vidonda vya tumbo, na kama ana tatizo hilo basi asiweke ndimu wala limao. Na nukuu, kwa mtu aliyeugua akae na chupa ya chai pembeni, kila baada ya dakika 10 awe anakunywa chai ili kuhakikisha koo halikauki, na hii itamsaidia sana, alisema Dr. Otieno.
Alisema unywaji wa chai husaidia kuongeza nguvu ya kinga ya mwili dhidi ya maambukizi na magonjwa, huboresha mfumo wa umeng'enyaji chakula, hupunguza maumivu na kuongeza uwezo wa utambuzi wa mtu. Alisema pia husaidia kulinda moyo, kudhibiti kisukari na hupunguza kiwango cha wasiwasi wa kuboresha ubora wa ngozi. Nao NIMR yatoa neno. Nayo Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu yani NIMR imewataka wananchi kutochanganya mimea zaidi ya minne katika kutengeneza tiba joto au mvuke wa kujifukiza kwa ajili ya kutibu ugonjwa wa COVID-19. Ikiwa wananchi watatumia mimea zaidi ya minne, kuna uwezekano mkubwa kwa dawa hizo kuanza kupambana zenyewe katika utendaji kazi badala ya kumsaidia mgonjwa. Katika mahojiano maalum na gazeti hili, mkurugenzi mkuu wa NIMR Profesa Yunus Mgaya alisema wanapendekeza aina tatu za mchanganyiko wa mimea tiba ili kutengeneza joto tiba au mvuke. Aliutaja mchanganyiko wa kwanza wa mimea ambayo wananchi wanaweza kuutumia, ambao ni mchanganyiko wa majani ya mkaratusi, majani ya kivumbasi au majani ya kashagwala na majani ya mchaichai. Aina ya pili ni mchanganyiko wa majani ya mchaichai, karafuu, tangawizi inayopondwapondwa na majani ya mlimao. Aliutaja mchanganyiko wa tatu kama majani ya mwarobaini, majani ya mpera, mchaichai na majani ya mlimao. Kwa mujibu wake, tiba joto hiyo au mvuke ni muhimu kwani inasaidia kuongeza kinga ya mwili na kufungua njia ya hewa na kukirarua kirusi cha CORONA kama bado kipo kwenye njia ya hewa na kama bado kabisa hakijaingia kwenye mapafu. Alisema tiba ya kujifukiza haisaidii kama tayari kirusi cha CORONA kimeshaingia kwenye mapafu. Hivyo mgonjwa anatakiwa kupewa matibabu mengine ikiwemo antibiotic. Nafahamu kabisa kuhusiana na joto nyuzi 50 mpaka 70. Joto la mvuke linatakiwa liwe kati ya nyuzi 50 hadi 70. Likizidi linaweza kuumiza njia ya hewa. Mtu anatakiwa avute mara mbili kwa siku, yani asubuhi na jioni. Watu wazima wavute kwa dakika 8 hadi 10 na watoto kuanzia umri wa miaka 7 wavute kwa dakika 2 hadi 4. Watoto chini ya miaka 7 hawaruhusiwi kutumia tiba hii, alisema Profesa Mgaya. Na kwa kuwa mvuke una kiasi kidogo cha hewa ya oxygen, alisema watu wenye matatizo ya kupumua hawapaswi kutumia tiba hiyo, kwani wanaweza kupoteza maisha kwa haraka zaidi. Pia wale wanaotumia wasijifukize wakati sufuria iko kwenye jiko la mkaa, bali iweke chini au mahali pengine, kwa kuwa mkaa hutoa hewa yenye sumu hatari kwa binadamu. Kuhusu maandalizi ya dawa hiyo, Profesa Mgaya alisema hatua ya kwanza ni kuchemsha maji ya lita 5 au 10 hadi yachemke kabisa, kisha yaweke majani na kuyafunika, yachemshe kwa dakika 5 tu. Alisema dawa ikichemshwa kwa zaidi ya dakika 5 haifai kwa tiba kwa sababu virutubisho muhimu vinakuwa vimepotea kwa njia ya mvuke. Alisema wakati ya kujifukiza mtu anaweza kujifunika kwa blanketi au shuka au kwa taulo zito ili mvuke usipotee. Na baada ya kujifukiza muhusika asipewe maji baridi ya kunywa, kwani ataharibu tiba yote, na bali apewe glasi moja ya maji moto au chai. Kuhusu kipimo cha dawa hizo, alitoa kipimo cha mchanganyiko wa kwanza tu ambapo mtu anatakiwa atumie gramu 50 za majani ya mkaratusi au gramu 50 za kivumbasi na gramu 20 za mchaichai. Hii imeendelewa kwako na Vicky Kimaro na Mateni Kayera na imeletwa kwako na Global TV. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Global Publishers na ile akaunti yetu ya Instagram ya Global TV Online, na imeletwa pia na gazeti la serikali la Habari Leo na imesomwa kwako na Amini Likonde. Hii ni Global TV.
Lakini niwaombe pia Watanzania tujitahidi kutumia njia nyingine za asili katika kupambana na magonjwa haya. Na hili ningeomba Wizara ya Afya mlisisitize zaidi kama swala la kujifukizia, na hilo scientifically ni very clear, kwa sababu vapor inatoka vapor ya maji katika temperature ambayo ni above 100 degrees centigrade.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, CORONA imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako, tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi, Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.